Ni msimu ulikuwa mgumu juu kucheza kwenye nani tatu kwenye ligi, kwenye Azam Sports Federation, kwenye Confederation Cup, na tunaamini kama tulikuwa karibu sana ya kuchukua hata lile kombe la Afrika. Maybe ni ka experience kadogo tumekosa sana sana kwenye mchezo wa kwanza, lakini ni msimu mzuri. Shukrani sana kwa watu wote, kwa technical staff, medical staff, wachezaji, management, watumishi wa Avic kwenye kempi ya kwetu, Mr. Ghalib, sponsor wa kwetu. Nikidhani kila mtu amefanya kazi kubwa sana. Leo ni kweli hatujacheza vizuri, lakini kikubwa ilikuwa ni kufunga na kubeba kombe la leo.
Kocha, huu ni msimu bora sana kwa Yanga katika historia, kwa maana umefika level ambayo hawakuwahi kufika. Finali ya CAF Confederation Cup ni kitu kikubwa kwa wadau wa mpira, lakini pia ni kocha amefanya kazi kubwa, yani umekuwa na performance nzuri sana kiasi kwamba ni kawaida kwa mtu au mchezaji au kocha akiwa na msimu mzuri kufanya hivi kuhusishwa kuondoka mara baada ya msimu kumalizika. Kwako wewe, tutegemee kuendelea kuona Yanga msimu ujao baada ya mafanikio haya au unaangalia ufanye nyingine?
Dit que ça a été une très grande saison, le Yanga, ils sont arrivés à un niveau auquel ils ne sont jamais arrivés avant, à la finale de la Coupe d'Afrique. Comme toute grande saison qui finit, les acteurs de cette grande saison sont concernés par des départs. Est-ce que personnellement, cette année, on va te voir, à l'année prochaine, est-ce qu'on peut dire qu'on va te voir à Young Africans?
Je pense que pour le moment, nous sommes dans des moments de joie et de fête. Hein, nous devons vraiment penser qu'à fêter cette coupe, cette fin de saison, pour le moment avec nos fans. Et après, tout ce qui va venir après, on le verra après dans les prochains jours, qu'est-ce qui va se passer. Mais on veut fêter ensemble avec les fans d'abord.
Kitu kikubwa hivi ni sherehe na mashabiki wa kwetu na watu wote wapenzi wa Young Africans. Chenye kitafata tutakijua baadaye, lakini leo acha tufanye sherehe na watu wote wenye wako hapa. Asante.
Shukrani coach.
Karibu. Asante.